Mambo vipi? So karibu tena kwenye kipindi chetu cha Kuku with Wema Sepetu. Kuku with Wema sio wisi, sorry. Kuku with Wema Sepetu. Hapa tunakuwa tunakuletea mapishi mapya kabisa you never seen everywhere. Sorry, ni Kiingereza sasa kwa natumia sana. So leo hii nitawafundisha namna ya kupika Julius Romanus. Hii Julius Romanus ni mchemsho. Ni chakula kipya kabisa, lakini ni mchemsho wa mboga za majani, mayai pamoja na vitunguu na karoti. Ule uliopita ilikuwa Comelinas papaya, ile pale unaikaanga, lakini huu hapa ni mchemsho. Unachofanya cha kwanza, unatakiwa uwe na mayai ambayo yamechemshwa. Salim, utakuwa na mayai ambayo yamechemshwa kama hivi, alafu unatoa yale maganda. Ukitoa yale maganda unayaweka kando. Unaweza ukawa nayo matatu au mangapi hivi, hata matatu tu. Matatu hivi. Haya hapa. So mimi hapa ninayo matatu. Lakini hiki hapa ni kitunguu, matawi ya kitunguu yale, sio kitunguu chenyewe cha chini, matawi ya kitunguu. Baada hapo utatakiwa kuwa na yai lililobondwa. Sasa lile yai unabonda. So lini nikinamisha sana nitamwaga. Nafikiri nyinyi ni watu wazima tunaelewana. Sio tena mpaka ni binue binue wakati kitu kinaeleweka ni mayai. Unabonda lile yai, ukishabonda unaliweka kando. Kingine utatakiwa kuwa na nani, sijui mnaandika pembeni. Nafikiri unapokuja kwenye kipindi hiki unatakiwa kuwa na kidaftari pembeni cha notes na vitu vingine vingine vingi. So kingine nimeweka kuna kitunguu na karoti. Kitunguu na karoti. Halafu humu kwenye kitunguu na karoti nimekamlia limao. Maana hiki chakula ukiwa hujaweka limao utatapika kufa mtu. Yaani utatapika mpaka nyongo. Kwa hiyo inabidi uweke limao kwa ajili ya nini? Ya kuleta ladha. Samanini hivi kilikuwa kinaitwa nini? Julius Romanus. Kwa hiyo kwenye kupika Julius Romanus yetu, huu ni mchemsho. Unaona bwana? Kwa hiyo mambo yanakuwa hivyo. Lakini utakuwa na maji, hii ni still water. Utakuwa na chumvi. Hii ni chumvi tu, unaweza ukawa nayo ya mawe. Tutakuwa na kiwese, mafuta ni ya kawaida, isiyo ya kolie. Ukiwa nayo ya kolie yananukia sana, tumia mafuta ya nani? Siwezi kutaja mafuta ya watu hapa kwa ajili ya kutangaza, hawajalipia na. Kingine, sorry, kingine utakuwa na mboga ya majani. Unaweza ukatumia Chinese, unaweza ukatumia dundwe, spinach, lakini usitumie mboga zinazolainika kwa haraka, itakuwa haileti ladha sana. Nafikiri tumeelewana, sio kila kitu tena naanza kurudia rudia hapa, mwisho simu yangu ijae kwa kurekodi. So utakachofanya sasa, kwa sababu ni mchemsho, unaweka hivi, si mmeelewa nimeweka nini hapo? Nimeweka nani, ule mchanganyiko wa nani, wa nini? Huu ni mchanganyiko ule wa nani hii, mchanganyiko wa nani hii, wa vile vitu nafikiri mliviona, nimeshasahau hata vinaitwa majina gani. Tutakuja vitunguu, onion. Nimetoka machozi wakati nakata vitunguu. Ila nyie kwa mwe mna like na kucomment, tuna haso ili tupate like na comment. Kwa navyo unaviweka. Huu mlo unaweza kula kwa ajili ya kusaidia upate mimba, wale ambao hawadaki mimba, hawa conceive, sorry kwanza. Kwa wale ambao hawa conceive, hiki chakula kinakusaidia kudaka mimba kwa haraka. Yaani ukienda tu akipiga kimoja tu ushadaka mimba. Sorry ni wale ambao ni wa heshima kidogo. Baada ya hapo utachanganya nani yako sasa. Ili ni yai. Ili ni yai. Samanini, mayai yamepanda gharama kwamba litakuwa tu linaishia humu, sio rahisi. Kwa sababu kuna kipengele tena cha kuweka maji. Kwa hiyo kuna kipengele cha kuweka maji. Samanini, cha kuweka maji na mboga majani. Sasa ukisema hili yai kweli liishie tu humu, haitawezekana kabisa. Kitu samanini, lakini kwa nyinyi wengine ambao mna mayai mengi sio lazima, hiki hakipo kwenye notes. Usiandike sana. Kwa hapa utaweka nani yake. Utaweka hivyo. Alafu utaweka sasa na mboga ya majani. Samanini kwanza, naona kama hii mboga imekuwa nyingi. Sijui niongeze limao. Alafu utakoroga. Utakoroga, mnikumbushe kuweka nani? Kuweka nini? Vitu tusahau kuweka nini? Chumvi. Samanini kidogo. Sorry. Ndio nataka tuweke chumvi.
Unaweza ukaweka jiwe moja au sema hii chumvi yangu imenanilia, imegangama. Unajua chumvi za kijijini hizi mwenzangu. Solini bwana. Solini. Hilo ni jiwe. Hii ni bonde moja. Unaweza ukawa na chumvi ya mawe au ya nini. Samahani kidogo. Samahani kwa wale ambao mnaumia meno. So unaweza ukawa na chumvi. Hii ni chumvi. Sijui niweke hili limoja litakuwa limezidi. Chumvi unaweza ukakadiria kiwango cha chini, yani kidogo, ili kama haijazidi, ili kama yani ikizidi chumvi huwezi kurekebisha, lakini ikinanilia ikiwa iko low quality, yani iko kidogo, unaweza ukaongezea. Kwa hiyo unaweza ukaweka nanilia, unaweza chumvi, unaweza ukaamua kuongezea. Hayo ni madoido tu, wewe unaweza ukaweka kawaida. So kiigaga madoido hayo mwisho umwage mboga, utakuwa haina maana. Kwa hiyo tunaweka ndani yetu hapo mchanganyiko wetu. Samanini kidogo, naenda nichukue limao, nataka niongezee limao. Hii mboga unajua nimeona nyingi sana, yaani nyingi sana. Sorry. Sorry. Mna uvumilivu, kwa hiyo mmesubiria hadi saa hizi. Sorry, haya maparachichi manake haya sio unaweka. Mtu mwingine tena atakamlia maparachichi. Haya hapa ikishaiva pale ndo nitayatumia, nitaweka. So nilienda kuchukua nani? Hii limao. Ile limao nayo. Limao nilishaweka mwanzoni kwenye ile nani. Sasa nimeona kama hii nani mchongo unaweza ukanishinda hapo mbele. Hii ni limao. Chakula kinaitwa nini? Julius Romanus. Sorry kwa wale wenye majina ya Julius. So baada ya hapo sasa unaweza ukafanya mixed cropping. Chaweka mixed cropping yako hapo, utaongeza maji kwa sababu tushasema ni mchemsho. Ni mchemsho. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo unaenda kuweka jikoni. Napikia kwenye nani? Nini kwenye hii nini? Napikia kwenye flyover, kwenye fly nini? Air fryer. No, not air fryer. Napikia kwenye nini hii? Napikiaga kwenye hii nini? Hii kuka hii, kuka ile kubwa. Kwa hiyo sijaelewa jina lake limenitoka. Nitakaporudi hapa tena nitawaambia inaitwaje. Kwa hiyo naenda pale natenga. Wewe ukitoka hapa na sufuria lako katenge kwenye jiko. Najua mna hali ngumu ya maisha. Tenga kwenye jiko, funikia. Narudi sasa hivi vikishachemka tena narudi na kuja tena kuwaonyesha vimeiva. Nitarudi na sahani. Kwa hiyo msubiri kidogo tu, 5 minutes. Nye, samanini. Hivi nye mmeona nimeweka mafuta sehemu? Nilisahau mafuta pale, kumbe nilionyesha tu. Salini, kwa unaweka mafuta. Kiwese ndo kila kitu. Salini pale. Ila kuweka mafuta huwezi ukala. Kaka. Sasa haya mafuta nafungulia. Mnaotengeneza mafuta tunaomba mtusaidie, hivi vifuniko vinatutoa meno yani. Vinatutoa meno. So utaweka mafuta yako yasiwe mengi, unaweza ukatapika. Mafuta kama weka tu kama lita 1 lita 2 basi. Unaona haya yanatoka. So samanini kwa usumbufu. Sahau. Do you know that sometimes we become forgetful? Haya, sasa pishi letu limesha wiva. Linakuwa kama hivyo. Nafikiri hamwezi mkaona kiundani sana, lakini kikubwa limeiva. Na nafikiri hata huko kwenu limeiva. Kwa hiyo hili ni pishi ambalo mtu kama mnataka chakula cha haraka haraka yani. Wenyewe wanaita fast food.
Ni very delicious. Do you know sometimes we become forgetful. Nimeonja muda fulani. Ngoja nipakue kwanza. Jitahidi uwe na sahani nyeupe ili viungo vile vionekane. Kwa hii hapa inaongeza uwezo. Hii unaweza ukala na nani yenyewe peke yake, ama unaweza ukala na nini? Na mke wa mtu. Unaweza ukala pia na nini hii tunasema. Sorry. Unaweza ukanywa na soda. Kwa hiyo kunakuwa na viai vyako hapo pembeni. Kwa hiyo kunakuwa na viai vyako hapo vinapamba. Lakini utaweka viparachichi kando. Utaweka viparachichi kando. Hivi ni viparachichi. I know some people love avocado. Hizi is avocado. Hii inasaidia kwa ajili ya kupoza, kwa sababu hiki chakula inabidi kiliwe kikiwa cha moto, yani ikiwezekana lia kwenye sufuria humo humo uungue mdomo kabisa. Kwa hiyo hapa unaona nimeweka na viparachichi hivyo. Unapamba pamba kama na hata maua kitenge yale unaweza ukapamba kwa kando. So muonekano wa pishi letu linakuwa kama hivyo. Kwa hiyo unaweza very delicious. Chenyewe ni kizuri ulage cha moto moto hivi. Yaani it's very delicious, very delicious. Sio James delicious, very delicious ya nani. Mama kwa kujiongeza. Kuna vimayai mle. Jamani. Ah, ni sawa. Kinaitwa nani hivi? How do you know sometimes we become forgetful. Kinaitwa nani? Kinaitwa Julius Romanus. Kwa hiyo chakula cha Julius Romanus wanaweza wakala watoto wadogo ambao wamekosa hamu ya kula, watu wazima. Alafu na washitua tu. Na kina Dasuzi hapo juu. Sasa wana mdogo wao anaitwa nani, Marieta. Marieta alikuwa anataka kutoa mimba. Nakwambia imebidi atoke yeye, mimba imemkaba hapa. Kwa hiyo wameenda hospitalini. Wameenda hospitalini toka asubuhi, wamempeleka na gari la shule. Kwa hiyo sio vizuri. Si wengine tunajituma kitandani na kwambia ili tupate watoto, lakini mwingine anaamua tu kutoa mimba. Sio nzuri kabisa. Let's back to the point. Kwa hicho chakula kinaitwa ni kitamu sana. Very very nice nice food. Kwa hiyo kuleni jamani vyakula vya nani. Hiki ni cha asili sijui, ila wanakula sana wazungu. Kwa hiyo halafu nilitaka kusahau pia. Juu hapo kwa kina Franco. Kwa kina Franco kuna mkaka fulani hivi anaitwa Julius. Julius alikuwa amepanga hapo. Sasa alipopanga akawa amepata bodaboda. Yule bosi wake akampa bodaboda ile ili imsaidie awe anapeleka rejesho, na kuambia Julius ametoroka. Julius ametoroka na bodaboda ameacha hapo hapo familia, mke na mtoto mmoja, kakimbia na bodaboda. Sasa bosi yule kachukua familia yake. Kwa hiyo akirudisha bodaboda anapata familia yake. Nyie watu wana maisha nini? Acha kabisa. Msisahau kusubscribe. Sorry.